Majina naitwa Melvin Epuru. Ningeomba wananchi wanisaidie kwa sababu mimi nimehangaika kwa huyu mtoto. Niliwahi peleka huyu mtoto hospitali akapimwa na madaktari, ikasemekana ako na growth ya mapua. Sasa hiyo growth ndio imenyonya huyu mtoto hivi, chochote tu yenye atakula anatapika. Walipimanga huyu mtoto hii growth akiwa na 9 month. Saizi huyu mtoto ako na miaka 2. Hiyo growth ni kama hata sasa imegrow sana, imekuwa kubwa kabisa. Na walisemanga na madaktari, the more huyu mtoto akiendelea kukaa hivyo bila kutolewa hiyo growth, hiyo growth ita nini, itakuwa kubwa sana, itafanya hati yake nini expand ikuwe kubwa. Ninaomba wananchi wa Kenya wanisaidie mimi. Ilisemekana huyu mtoto amerefailiwa Eldoret, apelekwe Eldoret atolewe hiyo growth. Naomba wananchi wanisaidie tafadhalini. Ninaomba na walilia wananchi wangu, mnisaidie tu tafadhali, kwa sababu huyu mtoto imesemekana hiyo growth itatolewa na 150,000. Mimi sina kazi ya kufanya. Baba huu mtoto amekataa huu mtoto. Sina ndugu, sina dada mwenye anaweza nisaidia, sina mama. Ninaomba tu nini wananchi wanisaidie, wananchi wa Kenya, kwa sababu mimi nimepata shida sana. Kazi yenye ninafanya ninabahatisha kazi, labda mtu anaweza niita nimfulie nguo, naenda kufulia mtu nguo ananipatia 200. Hii 200 pia hii nyumba ninalipa, nalipa 1,000. Hii 1,000 200 nikipatiwa, inafaa nitoe 100 ni save, at least ndio ikifika mwisho wa mwezi ndio nilipe mwenye nyumba. Huu mtoto chakula yake 100 ndio huwa nasaidia naye kama basi ile siku yenye nitapata kazi hiyo ya kufulia mtu nguo. Ninaomba wananchi wanisaidie tafadhalini. Ninawaomba watu wangu mnisaidieni, kwa sababu naweza poteza maisha ya huu mtoto kwa ukosefu wa pesa yenye sina. Ningeomba wananchi wanisaidie.